Oi, ni aje?
Oya,
Lanzino.
Inakuwaje Duma mnyama sumbufu mzee wa kusumbua.
Nyama, yeah. Ye babi. Ye mwanangu, mbona umewahi kijiweni hapo hujanigusa?
Bana, wewe mwenyewe si unaelewa maisha ninayoishi mimi haya.
Mm.
Humu mwenyewe humu ngapagwa chindu humu. Hakuna salio. Sasa mimi nikajua huko ndo utakuwa umewahi.
Hamna. Mimi nimechelewa kuambua kidogo.
Eh.
Vipi kitaa?
Kitaa mwanangu amani. Afu kitaa huko baba kuna nyapu hiyo imeingia kutoka Bongo huko.
Mhm. Nyapu ndo nani tena?
We nyapu haujui?
Sijui nyapu.
Nyapu nani demu?
Ah.
Ameingia demu huko kutoka Bongo.
Wewe naye kwa lugha za ajabu. Sasa sio nyapu.
Eh.
Wewe ungeniambia pisi. Ungeniambia kuna piskali imeingia ningekuwa nimekusoma faster tu. Eh. Hiyo piskali yani piskali yani mzuri yani mtoto mzuri.
Piskali. Ah.
Mm.
Ndio ameingia bana wewe. Eh, unajua kunona?
Mm.
Amenona huyo hatari.
Mm.
We si unajua wakienda Bongo huko wanavonona.
Mm.
Sasa demu huyo wanamuita ni Piskali huyo ndo jina yake nani Fatu bene, nikaishobokea pale kumuita.
Mm.
We Fatu, inakuwaje Fatu? Akanichenjia mwanangu. We Fatu nani? Sasa wakati ule najua vizuri Fatu amepanga pale kwa bitirufu pale najua vizuri.
Mm.
Sasa amezingua kinoma, sasa mimi sio Fatu, wakati mimi najua yule jina yake Fatu. Sasa sijui je, mbona
Ah, sasa wewe hapo umefeli. Si mzuri. Si umesema si piskali.
mzuri ndio ametoka Bongo huko. Eh.
Ungemwita Feti. Amwiti Fatu, wewe ungemwita Feti. Yaani ambie Feti.
Sasa
Ingekuwa umeshaua na ungemng'oa huyo. Umeelewa?
Feti hiyo ndo nini tena?
Feti si majina ya town, yani kuna majina ya town alafu kuna majina ya bushi. Umeelewa?
Ah, kwa hiyo
Kule town akina hawa akina Fatuma tunaita Feti.
kwamba ningenchondoa huyo.
Yaani wewe ungembetua, ungeita Feti.
Eh. Basi nikimwona kwanza namjua vizuri. Yaani nikimwona tu naenda kumuita hivyo hivyo Feti. Ah, kwa hiyo wakiwa town huko akina Fatu hao wote huko wanaitwa
Tunawaita Feti, yani piskali zote akina Fatuma tunaita Feti, nani Feti.
Ah.
Eh.
Ah, bene ala sikuzoea huku bene kuoga tu na kwenda kwenye disco tu au kwenye video tumebuka miguuni, hakuna cha piskali, hakuna cha nini.
Umesikia?
Ah,
Umesikia?
eh,
Yaani kuna majina ya town, kuna majina ya bush, kuna majina ya watu wenye hela, kuna majina ya watu wa katikati, kuna majina ya watu wa chini.
eh. Ah.
Umeelewa? Yaani kwa mfano Mo, unamjua Mo yule?
Eh. Ah, nani Mo yule Mo wa Simba?
Mo wa Simba yule.
Eh, bosi.
Yule pale jina yake ni Muhammad. Umeelewa?
Ehe.
Ila kwa sababu ana mipesa kibao ndio maana wanamuita Mo.
Wanamuita Mo.
Umeelewa?
Ah.
Lakini kama akiwa yupo katikati, yani ana pesa nyingi, ana pesa kidogo, wanamuita Mudi. Ukiwa hauna hela ni ile kajambe nani, ndio anakuita Muhammad.
Ah, kwa hiyo Mudi huyu si ndo kama rafiki yako yule, rafiki yako wa nani yule?
Yule wa Mpanyani.
Eh.
Sasa yule pale yule yupo katikati. Hayupo juu sana na hayupo chini sana. Yule yupo kati, ndio maana anaitwa Mudi.
Na
Lakini angekuwa ana hela yule tungemuita Mohamed. Sasa yule pale sio Mo kwa sababu ana pesa nyingi hivyo.
eh.
Umeelewa? Na yuko chini sana tukamuita Mohamed. Yule anaitwa Mudi, yule yupo katikati.
Na yule naye anasava yule alikuja na nani pikipiki zile pikipiki vigoda sijui.
Umeelewa? TVS vigoda wapi hiyo TVS.
Ah.
Alikuwa na gari fulani ila amepiga noti. Kuna gari nyingine anataka kuagiza.
Ah.
Nje kabisa.
Eh.
Kwa mfano kule town mtu akiwa na muonekano mzuri nini kama pesa pesa chambi anapata, alafu akiwa mrefu hivi kule town sisi tunamuita Tolo. Nyi huku bushi unamuita nani?
Akiwa ndefu.
Akiwa mrefu.
Huku si tunamuita nani? Ngongoti.
Ngongoti?
Sasa anaitwa Ngongoti, si mrefu. Sasa wewe mtu mrefu utamuita nani?
Do. Basi kule si town tunawaita Tolo watu kama kwa mfano yule dogo yule ndugu yangu yule DJ yule wa Tunduru pale DJ Devi yule Stolo.
Eh. Eh.
Sasa yule ni daktari, alafu ni DJ, alafu maarufu na hela ya kuchezea naye.
Kwa hiyo vitu hivyo vyote hivyo vipo kwenye mwili wake.
Yaani hivyo vyote anavyo. Sasa yani yule watu wanasema kwamba sijui anavimba, sio anavimba, vile ndo alivyo.
Ah.
Kwa sababu hivyo vitu anamiliki. Kwa hiyo ni Tolu, DJ Tolu, DJ Tolu, DJ Dave. Naweza kumuita hivyo.
Ah, sasa
DJ Dave TZ.
kama ndo hivyo basi hata nani
Na juzi sasa. Juzi ilikuwa birthday yake La Placido hapo baba. Alikiwasha mwanangu. Akina wende wote pale jukwani walipanda akina Kudevela.
ah,
Umeona? Mimi Kudevela akanigusa. Wewe mwanangu Duma inakuwaje? Mi fresh. Lanzi iko wapi mbona hamjaitia hapa? Nikamwambia da, si mwanangu tumepata dharura. Umeelewa?
ah, ndo nani
Ndio siku ile ambayo tulienda kule kwenye mishe kule. Jamaa alituulizia, alinipigia simu.
alikuulizia Kudevela,
Aliniulizia Kudevela mwanangu, wewe inakuwaje? Lanzi wapi?
alimchukua nani yule wa kunyata yule, alimchukua yule nani sijui Wende sijui nani.
DJ yule nani wende? Yule sijamuona ila mwenyewe alikuwepo na yule nani yule mwenzake.
Ah. Ah.
Umeelewa? Kwa hayo mambo yote aliyafanya DJ Devi.
Ah.
Umeelewa?
Sasa ndo nani kama hivyo Tolu huyo nani yule blaza yule niliotengenezea sofa nani
Tunduru hapo. Wapi?
kule Miiba kule, yule si wanamuita Tolu
Ah, yule Mima. Yule sasa yule si mawe anaye. Yule mawe anayo.
na tena nani Tolu huyo alivyokuwa na nduta
Yule hela anayo. Na ndio maana anamuita Tolu kwa sababu yule jina yake ni Shabani. Sasa huwezi kumuita Shabani mtu kama vile ana uwezo nini anajiweza.
ndio na yule
Ndio maana anamuita Tolu.
usimwite Che Shaba anavonu kwanza nani anavobonda hivyo Tolu huyo.
Kwanza mtagombana ukimuita hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo majina yanabadilika kutokana na mazingira uliokuwepo.
Sa nani huyu nani huyu Gine huyu
Gine. Gine tunamuita Agi kule downtown.
tunamuita Agi.
Agi sio Gine. Kama akiwa kawaida tunamuita Agnes. Kama mzuri mzuri tunamuita Agi, cute cute.
Ah,
Unajua piskali, yani akiwa piskali tunamuita Agi.
ndo mnamuita Agi.
Akiwa kawaida anaitwa Agnes. Ila huku Bushi ndio huyo mnamuita nani sijui?
Gine tunamuita Gine ndo waliojaa huku
Gine. Sasa hilo la kibushi.
akina Gine ndo wamejaa cho wa kwenda kulimisha upupu, wanauza upupu kwa tena nini Zura sijui ndo nani
Zura.
Zura
Sasa Zura kwa sasa hivi yani akina Zura wanaitwa Zuchu kwa sababu ya Zuchu yule msanii. Yule jina yake ni Zura lakini la baba yake mimi sijui chu nani sijui nini. Kwa hiyo akachukua ile Zura na ile chu ile ndo akapiga Zuchu. Kwa hiyo watu wengi wanajua kama akina Zura wote wanaitwa Zuchu lakini ndo hivyo.
Yu
Kwa hiyo saizi kama tumezoesha tu kama mtu anaitwa Zura nini tunamuita Zuchu.
kwa hiyo kumbe Zura yote nikimwona nimuita Zuchu.
Kama mzuri lakini kama yuko mbovu mbovu wewe muite tu Zura.
Ila bene huku nyumbani huku amejaa kina Zura hao wa kusema asubuhi kumigunda, wakirudi hapa kuoga maji ya demuni yale pale, kujilea tu upupu hapo, safari kwenye disco au kwenye video
Sasa hao si wabushi?
au lazima tuwaite. Mimi naita Zura, mimi simuiti Zuchu.
Au wabushi. Au wabushi. Basi ndo hivyo. Kwa hiyo kila jina linatokana na muda ambaye mtu yupo.
Sasa nani huyu nani huyu Juma nyuko mnamuita na Juma
Nani? Juma. Sasa Juma. Juma kama mtu mwenye hadhi hivi anashikashika hela nini? Anaitwa J4.
Mwenye nduta huyo sasa
Kwa mfano yule Juma Kulemwa. Yule tunashindwa kumuita J4 kwa sababu yule zamani alikuwa na mawe.
yule
Yule alishika hela. Sasa tunamjua yule mtu wa kulabata, akapiga kiberiti hela zote zikaisha. Umeelewa? Akaanza tena kukichanga. Ndio umeelewa? Sasa watu kwa sababu ya masela yao kipindi hicho Wanamtania Makimuga. Makimuga, yani Makimuga mtu aliwahi kupata pesa afu zikaisha. Sasa yule si mpambanaji. Kwa baada ya pesa kuisha, amepambana tena ana kichanga saizi.
Kwanza wewe bena yule
Umeelewa? Na yule yupo kwenye mkondo wa hela, si unamcheka anavyopambana alipokuwa mhangaikaji.
ana nduta.
Na yule sasa ndo tunamwandaa awe diwani wa hapa Lukuledi hapa.
Yule
2025 yule diwani kupitia CCM. Kwa sababu wa saizi kuna wa Ukawa.
anaye vigezo.
Juma Kulemwa, Makimuga, lile jembe.
Eh?
Kila kichwa. Si unajua?
Sema yule pale mimi ananinogea.
Ana degree yule.
Anachoninogea mimi sio acha mambo ya degree hiyo, mimi nina degree ndo nini mimi naelewa.
Haujui degree?
Anachoninogea mimi yule pale unajua nini? Cha kusema kuwajali watu hiyo, alafu anawazingatia sana watu wa hali ya chini, anawasaidia sana.
Na ana heshima sana.
Ndo ameninogea mimi hapo.
Na ana heshima sana yule jamaa.
Yule bena hata mimi bena watu na mimi nanchagua na kwanza leo namuita Muga.
Tutampigia kama.
Mimi nilikuwa silijui nikimuita Juma, yani bena
Usimuite Juma, ukimuita Juma utaharibu yule diwani mtarajiwa.
ndo
Wewe muite Makimuga hivyo hivyo, muite Makimuga kama ukiona ndefu ita Muga. Unakuwa umeua hapo.
baba, itakavyoninogea ataniona nimebadilika kwa sababu siku zote kiniambia wewe jina gani la kitoto nani niita mimi Juma?
Ulikuwa unamuita Juma?
Nikimuita Juma, we niambie Juma, siku akamaindi kinoma.
Umezingua.
Sasa nikimuita Muga inavyotaka kunogea.
Basi akina Juma wote waite J4.
Tuna J4.
J4.
Kina Juma wote naita J4. Si kama J4 wa Chikunja yule, shikaji wetu na yeye J4 yule.
Wachikunja. Ni kweli. Na kuna Juma mwingine. Sasa umesikia? Kwa mfano mtu kama anaitwa Raymond. Yaani Raymond lazima huwezi kumuita Raymond kama mtu mwenye hadhi fulani ana muonekano hela anayo. Mshikaji wangu wa Mtwara wa Tigo si unamjua yule?
Ndio si yule wa siku ile yule.
Sasa yule pale ni Raymond. Ila sasa kutokana na yupo kwenye kampuni kubwa pale na yeye amekula kitengo pale. Yule anaitwa Ray. Yaani ukifika Mtwara ukiuliza Ray watakuuliza make Mtwara mzima kuna Ray ha wawili. Kuna Ray Kasuga na kuna Ray wa Tigo. Kwa hiyo ukiuliza Ray wanakuuliza Ray gani? Ray Kasuga au Ray Tigo? Umeelewa? Wewe ndio utabidi ujieleze, mimi nataka yule Ray wa Tigo, ndio anakupeleka kwa mshikaji wangu. Ukisema Kasuga ndio yule mshikaji anauza pombe. Umeelewa?
Kumbe mshikaji wako kumbe ndo anamuita hivyo.
Yule Ray, yani ukifika Mtwara pale ukisema oya mimi na shida na Ray wa Tigo, hata ukimuuliza kuku hivi ndio anakupeleka kwa maarufu.
Huyo anaonekana huyo nduta anazo huyo.
Umeelewa? Au ya juu saizi Ray.
Sasa hapo ndo bene kweli saizi leo nimepata majibu. Kumbe ukiwa na hela au ukiwa mjini unabadilika jina.
Ndio.
Wewe unakumbuka nani huyu? Huyu nani huyu? Rayvanny huyu wakimuita Raymond.
Kumbe muziki unafuatilia? Kumbe unajua. Basi ndio saizi anaitwa Ray. Yule ni Raymond.
Kumbe
Si anaitwa Rayvanny? Yule ni Raymond.
yaani hapo saizi ndo nimekubali kwa sababu mwanzo nikisikia wakivyomuita wewe nani Raymond sasa mpaka nyimbo za kwanza zile amejiita Raymond.
Raymond.
Saizi amejifanya kwa sababu amepata nduta hizo ndo anajifanya saizi kujiita hivyo unavyosema wewe Rayvanny.
Rayvanny. Yule ni Raymond. Kwa ndo hivyo.
Sasa hapo saizi nimeshaelewa. Ndo akajifanya kujiita Rayvanny hiyo
Na yeye ndo akajiita Rayvanny.
kwa sababu ya alo nduta hizi kwa kweli tutafuta alo nduta. Lazima tunasema jina yetu lazima atabadilika tukiwa na nduta hizo.
Lazima abadilike.
Wewe si wanakuita nani? Nuru wewe hapo. Huko dao huko wanakuita nani?
Oya. Unazingua hapo, unataka tuanze kugombana.
Sasa nazingua nini?
Mimi naitwa Nurdini bwana. Sio Nuru.
Sasa wewe si Nuru? Bongo ndo labda ndo anakuita hivyo. Huko tunakuita Nuru.
Sasa mwanangu, mimi huwezi kuniita Nuru hapa saizi, mimi saizi ni mtu mkubwa mwanangu. Hilo si la kibushi ambao unazungumzia hapo, mimi siko bushi, mimi naishi town.
Sasa si ndo tunakuita Nuru. Na hapa nataka niwaambie washikaji wewe hapo wakuite Nuru.
Mimi naitwa Nurdini mwanangu.
Sasa
Yaani ukifeli kabisa niite Duma itakuwa umemaliza, lakini huwezi kuniita Nuru.
Duma hiyo kwenye mambo yenu mnaoigiza yale kule Wewe na mwenzio yule ndo anakuitaga Duma. Wewe hauna hela. Wewe ndo huko.
Sasa ndo niite Nuru mwanangu.
Ndo
Wewe tutazinguana unajua.
hapo ndo unapotaka mimi unione na mimi mwenyewe ngapa kwa chindu sehemu hiyo hapo. Wewe hapo tunakuita Nuru, ndo unavyoitwa huku Nuru, hauna kitu, una hela hata 100. Sasa wewe wakati Nuru wewe si Nuru?
Mimi Nurdini. Ita Nurdini.
Bana wewe sasa wewe hapo umeanza sasa masuala kutaka tuanze kugombana hapa. Wakati wewe jina lako tunakuita Nuru.
Bwana wewe naitwa Nurdini bwana. Hapa yani hapa tutamaliza salama ya hili jambo. Mimi naitwa Nurdini, sio Nuru. Nusu watoto hao ndo naitwa Nuru. Ndo waite hivyo.
Sasa We mbona wenzako hao wewe umekubali kuwaita nani?
Mimi mkubwa.
Kuwaita majina ya huku wewe mbona tukikuita hivyo hutaki je?
Hao si wadogo, mimi mkubwa.
Ndio wanaitwa Nuru.
Sema wewe mwanangu, wewe una wivu.
Wivu wa nini sasa leo mwanangu unaitwa Nuru?
Wewe nakuhusu.